Viongozi katika eneo bunge la Mbeere Kusini kaunti ya Embu wamepongeza hatua ya maafisa wa EACC kufanya uchunguzi au kufanyia uchunguzi bodi ya udhibiti wa ardhi. Viongozi hao wamebaini kuwa ufisadi na upungufu wa uadilifu zimesimamisha mchakato wa utaratibu wa ukaguzi wa ardhi katika ardhi inayofaa kuwa makazi katika eneo la Mwea.
We have all seen in the news that the Anti-Corruption Authority raided the Kiritiri Land Board and they arrested some officers. I want to thank the Anti-Corruption Authority for taking that good step to come and witness for themselves what the Mbeere people have been saying, that there's a lot of corruption going on in our land office there.
Omba ya kwamba serikali iweze kuangalia yale maneno ya mashamba yale yako katika Mbeere South yenye watu hawajapata titles. Tuko na hii ugonjwa ya Makima land scheme. Si watu waketi chini waangalie, kama wewe uko na eka zako 100, kubali tu watu waketi chini wagawe shamba kulingana na vile mwananchi anataka. Sisi kama viongozi tuitwe tuketi chini, tukue na hata viongozi wa mashinani tuangalie. Hakuna haja ya mtu akue kwa shamba kwa miaka 10, miaka 20 alafu anaambiwa atoke yako.
Waharakishe kuona ya kwamba wakaaji wa eneo hili wamepewa mashamba yao na wameshughulikiwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu wamekuwa na shida hii kwa muda sasa. Na pia tunajua kuna wale ambao officials wale tuseme walishikwa na EACC, ni takriban watu 6 hivi ambao kunasemekana walishikwa kwa sababu ya mambo ya corruption ama kupewa hongo. Vile ningesema ni kwamba uchunguzi ufanywe kamili, kuonekane kama kwamba yenyewe wameshikwa na jambo la corruption, wachukuliwe hatua, lakini wasikimbize, wachunguze polepole, wajue nani ambaye amehusika, na kama kuna hiyo amehusika achukuliwe hatua. Kama ni mambo ya porojo pia wachunguze zaidi, so that hakuna mtu ambaye atachukuliwa hatua na ako innocent ama ana hatia yeyote ya kuonekana ya kwamba amechukua hongo katika eneo hili na katika land board yetu ya Embu.
Let the people themselves in Mbeere South, in Mwea, go for justice. Let there be justice. Kila mtu apate haki yake. Na kusema kila mtu apate haki yake, si kusema iko watu tunafukuza, hapana. The other day when I talked about it, people said I'm trying to divide the community. No, there is no community where everybody owns land. Let me speak the truth. Hakuna community hapa Kenya ati kila mtu ambaye amezaliwa ako na shamba. But what we do is, if you want land, you go and look for it if you don't have it. When you get it, then there will be a procedure for you to own it. So hii mambo ya watu kupigana, hiyo ndio mbaya, hiyo ndio imefanya watu wasipate title.
Ni jambo la aibu na la kufadhaisha ya kwamba watu ambao wamepewa nafasi ya kuhudumia wananchi wanazidi kuwapora. Na nafikiri pengine inawezekana kuwa haya ndiyo mambo yamekuwa yakiendelea, ndiposa hata watu wetu hapa hawapati title deeds na hawapati service ambayo inafaa katika mashamba. Tunasema hivi, tutafuatilia tuone kama serikali itatafuta justice kwa watu wa hapa Mbeere South constituency na watu wote ambao wanahitaji haki ya mashamba.